Jiwe la Uswazi. Jiwe la Uswazi.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Bona TV? Mimi jina langu ni KMZ Wanda. Karibu sana kwenye Jiwe la Uswazi. Leo nimedondoka maeneo ya Mbezi. Yes, tumekuja kupiga story na moja kati ya mwanadada ambaye ameamua kuacha kazi zote akaamua kufanya kazi ya bajaji. Naamini utakuwa unastaajabu sana. Mwanadada mrembo sana, mlimbwende. Tutapiga naye story kuhusiana na hii kazi yake ambayo anaifanya.
Jiwe la Uswazi.
Yes, bana, nipo na mlimbwende mwanadada, wewe mwenyewe anajiita dada bajaji. Ni moja kati ya dereva mzuri sana kwa sababu mimi mwenyewe hapo unaponiona amenitoa safari moja hivi mbali sana, na mwisho wa siku nikaona hapana, sijawahi kuona mwanadada ambaye anaendesha bajaji, japokuwa wapo wanadada marubani na nini. So bana, Watanzania wanataka kukufahamu ilikuwaje wakati tunatembea huko, tulipata ajali, hatukapata ajali, tulifika salama. Kiukweli tumefika salama na tuko maeneo ya Mbezi ambako yeye ndo anapaki bajaji yake. Tutapiga naye story kuhusiana na hii kazi yake, na naamini wewe mwenyewe unatamani kujua vingi sana kuhusiana na yeye. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Sawa, kuna mtu anatazama Bona TV sasa hivi anatamani kukufahamu, unaitwa nani?
Jina langu mimi ni Happy Mushi, ila nimezoeleka kama Dada Bajaji.
Kama dada bajaji. Sawa, wakati nakuja nilivyokuwa natafuta usafiri nielekee sehemu ambayo nilikuwa nataka kwenda, nilivyoambiwa kuna mtu dada bajaji, dada bajaji, nikashangaa kidogo, nikasema kama dada bajaji huyu mimi lazima nimtafute nipeleke mahali ambapo nakwenda. Nataka uniambie kwanza kazi yako umeianza una muda gani?
Sasa hivi nina mwaka tangu nianze hii kazi yangu ya bajaji, mwaka na miezi michache kama miwili hivi. Yeah.
Kazi zipo nyingi sana. Kwa nini umechagua kazi ya bajaji?
Niliona kama ni kazi ambayo inaweza kukidhi mahitaji yangu. Pia nilihisi ni kazi ambayo nitaweza mimi ndo nitakayo control, mimi ndo nitajipangia ratiba zangu. Ni kazi ambayo pia haitanizuia kufanya mambo mengine. Kwa hiyo nikaona ni kazi nzuri, nikaamua nijaribu kama nitaweza kuifanya. Kwa hiyo nami nikajaribu, nikaona nimeiweza. Yeah.
Sawa, kazi zipo nyingi sana. Wewe binafsi yako, wazo la kuwa dereva bajaji lilikuwa siku gani na kwa nini uliliwaza hilo usiwaze kazi nyingine?
Kabla sijawa dereva bajaji nilikuwa ninafanya kazi sehemu nyingine. Baada ya kutokea mchujo nikawa sina kazi, nikakaa nyumbani kwa muda kidogo. Lakini sikukaa tu bure, nilikuwa naendelea kutafuta kazi. Lakini ajira ni ngumu, ajira ngumu sana. Kwa hiyo sikubahatika kupata kazi ambako nilikuwa naenda kutafuta. Pia nina ndugu jamaa marafiki ambao nilikuwa nazungumza nao wanisaidie, lakini pia na huko sikupata msaada. Kwa hiyo nikapata, ndio kuna nilikuwa mimi na rafiki yangu Rachel, ndio tunapenda kushirikiana kwenye kupeana mawazo. Ndio likaja kazi wazo la bajaji. Mimi nikaona bwana hii fursa naweza nikaifanya, nikasema hapa nijifunze. Lakini sio kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nacho tangu zamani kwamba natamani kuwa dereva bajaji, hapana. Kwa hiyo nikasema nitajifunza. Nilijifunza japo kwa mashaka mashaka. Sikuwa na uhakika kama mimi nitaweza kuendesha bajaji, nitaweza kuendesha kama wanaume, kupenya penya, kufanya haraka, kumfikisha abiria upesi. Sikuwa najua, lakini baadaye nilivyojifunza, nilivyoweza kuwa dereva bajaji. Kwanza kabla sijaanza kuwa ndio kazi yangu rasmi, ilinibidi kwanza niipende.
Okay.
Sasa kwenye kuipenda nikajikuta naipenda zaidi ya kuipenda, yani ikawa zaidi. Basi baada ya hapo nikaanza, ndio ikawa kazi yangu.
Sawa, kabla ya wewe kujifunza kuwa dereva bajaji, siku ya kwanza unakuja kijiweni, unasema mimi nataka kuwa dereva bajaji. Ulienda kwa nani na nani alikupokea na ilikuwaje?
Nilikuwa nina dereva wa bodaboda ambaye ndio alikuwa na kazi ya kunipeleka mimi kazini. Kwa na mimi nikamtafuta yule yule, nikamuomba ni connect na dereva, sababu mimi sijui na madereva wa bajaji pale Goba. Nikamwambia naomba dereva wa bajaji, nataka anifundishe bajaji. Kwa na yeye alicheka sana, akasema na masiala, nikamwambia kweli nataka nijifunze. Kwa akakubali, akaniletea dereva. Huyo dereva naye nilivyozungumza naye, kwa sababu nilizungumza naye tukakubaliana kwamba kulipana, nikawa namlipa ndo akakubali. Sababu mwanzo pia nilimuona alikuwa na hofu, ana wasiwasi, yani ana uhakika na kile ninachokitaka.
Okay.
Lakini alikubali, tukaanza tukaenda kujifunza. Siku hiyo tukaenda kujifunza. Tulijifunza kama siku 3 hivi au 4. Baada ya hapo nikamuomba kujiunga kijiweni. Alishangaa. Lakini akaniconnect na mwenyekiti wa hapo kijiweni.
Okay.
Na yeye pia alivyoniona, yani alicheka sana hiyo siku nakumbuka.
Wewe unafikiri ni kwa nini alicheka?
Nahisi hakutegemea. Pia aliniambia kwenye kijiwe changu sina mwanamke. Kwa hiyo alifurahia. Huwa kuna kulipia, kila kijiwe kina kiwango chake cha kujiunga. Nikalipia pale kwa sababu pia nilikuwa nina akiba. Kwa nilivyolipia nikajiunga. Baada ya hapo nikawa sasa tena siendeshi bajaji tu ya mtu mmoja, silipii tena, sijui kumlipa dereva anifundishe. Tayari ni mwana kikundi. Kwa nikawa naendesha bajaji zote za pale kijiweni, bajaji mpya, bajaji mbovu, bajaji ya kawaida, madereva wote. Mtu akiwa na safari yake twende wote. Akimpeleka mteja anaendesha yeye, muda wa kurudi naendesha mimi. Basi nikapata uzoefu.
Sawa, mara ya kwanza unajiunga na kijiwe, watu walikupokeaje?
Aisee, wanaume wa pale kijiweni walikuwa wananishangaa sana. Unajua wengi walikuwa wanakaa wana discuss, wanasema huyu atakuwa mpelelezi.
We.
Yeah. Unajua kijiwe cha bajaji na kijiwe cha bodaboda ziko pamoja. Kuna mimi pia na marafiki. Nikawa nimeshapata labda wale marafiki permanent wale. Wanakuja wananiambia, Epi, unajua tumeshapata stori zako wewe. Nini? Wewe si mpelelezi, wananiambia. Nani kasema? Watu wanasema huko. Kwa hiyo asilimia kubwa walikuwa wanajua mpelelezi. Kwa sababu kuna kipindi kingine hapo bado sijapata bajaji.
Ndio.
Sionekani wiki, afu nakuja kwa najua nimeenda kazini. Kumbe wala unakuta tu mtu mmoja kama binadamu kuna kuchoka, tena mwanamke sio kazi ndogo. Lakini basi baadaye wakanizoea, mpaka sasa hivi ndio wamenizoea, sasa hivi ndio sasa hivi ndio wanaamini kweli huyu ndio kazi yake, huyu kilichomfanya kuja hapa tumeshakijua. Kwa hiyo wananipa ushirikiano mzuri sana. Ila mwanzo walikuwa wengine wananiogopa.
Yaani mwanzo ulikuwa watu wanakukataa kabisa.
Yani vibaya mno. Yani walikuwa hawanichukii, wanapenda kushirikiana na mimi, lakini walikuwa hawaniamini kama kweli mimi nataka kuwa dereva.
Walikuwa wana hofu.
Wanahofu, wanahisi huyu
Ametumwa huyo. Mtoto mzuri kama huyo hawezi kuwa dereva bajaji.
Yeah, kitu kama hicho.
Sawa, unafanya kazi ya bajaji, una familia?
Mimi nina watoto wawili na nina wadogo zangu. Lakini mimi naishi mimi na watoto wangu na msichana wangu wa kazi.
Unaishi maeneo gani?
Naishi Goba.
Unaishi Goba.
Yeah.
Sawa, naamini umri wako ni mkubwa na unastahili kuwa kwenye mahusiano. Mahusiano yako wewe na kazi ambayo unaifanya inaathiri vipi?
Mahusiano yangu mimi hayawezi kuathiri kazi kwa sababu hata nikiwa kwenye mahusiano na mtu, kwanza lazima ajue mimi nafanya kazi gani.
Ndio.
Kwanza yani lazima nije, wewe unafanya shughuli gani? Mimi ni dereva bajaji. Napenda sana kuielezea kazi yangu na yani najivunia. Kwa hiyo hata nikiwa kwenye mahusiano hayaniathiri chochote, kwa sababu kama ulinikuta kwenye kazi ya bajaji utaniacha na kazi yangu. Yani ni heri kuliko uniambie niache kazi, ni heri nikuache wewe.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kuacha kazi ya bajaji kwa sababu ya mapenzi.
Hapana, mapenzi hayawezi kunisababishia mimi ni, kwa sababu mapenzi hayawezi kuni, mapenzi ni mapenzi, yani mapenzi unajua ni mapenzi, hayawezi kunifanya niache kazi. Na tunzaji wa watoto. Hata kama utanisupport, hela yako tamu unajua, tofauti na hela ya kupewa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano anakuelewa vizuri.
Anaelewa ni kazi yangu, yani anaelewa ndio kazi yangu.
Sawa, katika kazi yako hii najua unapata safari nyingi sana, unaenda sehemu mbalimbali. Kuna siku ulishawahi kumpata abiria alafu mwisho wa siku mkazinguana?
Kuzinguana na abiria, unajua kuna aina
Yaani akakuchukulia kwamba kwa sababu wewe ni mwanamke sasa swala la pesa, yaani akakuzingua tu akakuchukulia kutokana na jinsia yako.
ya hiyo ishatokea. Unajua kuna abiria kuna hii kwenye kazi ya bajaji kuna kazi za aina mbili. Kuna ile kukodiwa na kuna ile ya kushare. Abiria mnaitaga ya kushare, sisi tunaita bea bea.
Bea bea.
Kwa hiyo kuna bea bea na kuna ile kukodiwa.
Ndio.
Kwa upande wa abiria wa kukodiwa, kiukweli sijawahi kupata changamoto yoyote na wananipenda. Yaani mimi mtu akanikodi na safari na ni mtu wa kukodi kodi bajaji, lazima atachukua namba yangu. Lakini hii ya kushare changamoto zipo kwa abiria kuzinguana. Ya, kuna abiria sehemu ya kushare ni bukubuku.
Ndio.
Kuna sehemu ambako ukifika labda ni 500 500. Sasa nilishai kumpakia abiria sehemu ya buku. Tunafika namshusha ananipa 500, alafu mdada mmoja piskali vibaya mno.
We.
Nikamwambia dada, nauli ni 1000. Sina, kwa unatakaje?
Ha? Kakuvimbia.
Kanivimbia, nikamwambia poa, hamna shida, nikaachana naye. Kwa sababu pia kwenye kazi kugombana na abiria, kugombana na mteja, unajipotezea abiria.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo najitahidi Kama binadamu unakwazika, kukwazika nakwazika, lakini najitahidi kujizuia ili nisimpoteze, kwa sababu najua leo atanikwaza, kesho atataka kunikwaza, ataona tena sijakwazika, kesho kutwa ataelewa mimi niko kazini. Kwa hiyo atakuwa na adabu.
Hujaona kama amekudharau na ni mwanamke mwenzio?
Sikuona kama amenidharau. Mimi niliona tu labda maisha magumu, kwa hiyo kachanganyikiwa na maisha.
Nikajua kwa sababu umeona piskali na nini.
Amna, naelewa. Naelewa kwa sababu nilihisi labda kuna kitu kimemvuruga huko. Unajua mtu ukivurugwa, Kwa hiyo nikamchukulia tu ni jambo la kawaida. Nishapitia huko na mimi.
Sawa, hujawahi kupata zile jirasi za watu kwamba wewe kila saa unapakia wewe tu, unapakia wewe tu?
Hiyo sana kwa madereva wenzangu Hiyo sana. Wananiambia wewe mchawi.
Wanakuambia mchawi.
Kwa sababu labda tuko kwenye bea bea. Mimi nafanya sana bea bea. Mimi kukaa sana kijiweni ile siwezi. Nafanya sana bea bea. Sasa unakuta tunapita tu kwenye vituo tunasimama unaitia hivi tangi bovu tangi bovu au goba goba. Hata kwa mfano labda abiria ndio alikuwa yuko kwenye process ya kwenda kupanda ile bajaji ya yule kaka.
Nyingine.
Nikifika ya kwangu, dada amekuja kaka, mimi napanda ya dada, nakuja kupanda kwangu. Unajua hata kama ni wewe. Sasa mimi sijamuita kwamba njoo huku kwangu, anaenda kule, lakini basi tu wangu mwingine unakuta kama ni tuko kwenye foleni, kama jioni tunakuwaga na foleni.
Lazima uhisi
Anamwambia nasubiria bajaji ya dada. Kwa wengine wanasema bwana tuachie basi na sisi tupakie, yani like kama vile mimi nawazuia, lakini kila mtu jamani na bahati yake.
ni riski.
Kila mtu na riziki yake.
Sawa, ushai kutokea siku labda mtu amekuja, umenielewa, umepaki bajaji yako na nini, afu mwisho wa siku huyo mtu akahitaji bajaji, naelewa, hakujua kwamba wewe ni mwanamke unaendesha hiyo bajaji. Sawa, ile kukushtua, anageuka na kukuta ni mwanamke. Unaona kabisa wakati anakushtua ana reaction fulani, lakini alipokuja kujua kwamba ni mwanamke amebadilisha reaction. Huwa una feel nini?
Hiyo inatokea, iko hivi. Tukiwa kama kwenye hiyo bea bea. Kama hii jioni, tuna jioni naacha bajaji, mtu anakuwa kuna mtu anampiga debe, anaitia kuijaza. Mimi sikagi kwenye bajaji, natoka kabisa, naweza nikaa na washikaji napiga story. Kwa bajaji ikishajaa, dada bajaji imejaa njoo. Sasa ile naingia kuwasha bajaji huku nyuma.
We.
Kama ni abiria ambao hawajawahi kupanda bajaji yangu, yani watashtuka. We dada ndio unaendesha? Yaani mpaka tunafika safari unakuta mada ni mimi. Lakini uwaga hawazungumzii vibaya, uwaga wanapenda, wa baba, sometimes hadi wa binti wenzangu, wa mama, unakuta abiria aina yani lika lote. Uwaga wanapenda, jamani tunapenda tunachokifanya, basi watanioji maswali nini. Kiukweli hichi kile kitu mimi nafurahigi, napenda na naamini kwa sababu pia tayari kuna wadada wengi wananifuata na sisi ndio tujifunze, siwakatishi tamaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho napenda, nafurahi, na pia wananipa nguvu ya mimi kuendelea kukimbizana zaidi kwa sababu naona kumbe ninachokifanya sio kitu kibaya, ni kitu ambacho kizuri. Yeah.
Kuna neno linaloitwa kudanga. Na kuna wasichana wengi sana mtaani hapa mjini mara nyingi hawajishughulishi na kazi. Wewe kama binti ambaye ni mzuri, yani popote ambako utapita hakuna mwanaume yote ambaye hawezi kukutamani. Ni mzuri, una kila sifa. Wadada ambao hawapendi kufanya kazi, wanachukulia kazi poa. Unapenda kuambia kitu gani?
Kwanza kudanga ni kazi ngumu.
We.
Mimi sijawahi kufanya kazi ya kudanga, lakini ni kazi ambayo inajulikana, inaeleweka, lakini nahisi ni kazi ngumu kwa sababu huyu na mtu mmoja, unakuwa na watu mbalimbali.
Okay.
Lakini pia ni kitu ambacho hui huru. Sidhani kama ni kitu kizuri kwa sababu mimi naamini jitafute kwanza, binti jitafute ujue mimi naweza kufanya kitu gani.
Ndio.
Unaweza kukuta kwenye bajaji huwezi, lakini unaweza kazi nyingine. Kazi ziko nyingi. Naweza kujenga, naweza kupaka rangi nyumba, naweza kupaka kucha, naweza kufanya yani hivyo. Kwa hiyo wajaribu kwenye hizi kazi za kiume kuna hela pia. Alafu kwenye hizi kazi za kiume tunasapotiwa sana. Kwa hiyo unaweza kuliko ile ukadanga ukakaa tu nyumbani, tafuta riziki, tafuta kazi ya kufanya, sio ya kuajiriwa, kwa sababu za kuajiriwa ngumu. Tafuta kitu gani naweza nikakifanya. Kile kitu kitakuingizia hata 1000 kwa siku, hujakaa bure.
Ndio.
Sio kitu kibaya. Tuache hizi mambo ya kudanga. Kwanza unazeeka mapema.
Kidanga unazeeka mapema.
Unachoka.
Wanataka kuambia wadangaji wa mjini wanazeeka.
Alafu hata CV pia inabadilika, unakuwa na CV mbaya. Kwa hiyo tutafute tu. Mimi naona kufanya kazi ni raha. Mimi na kwanza na enjoy. Mimi nisipofanya kazi yani sina shughuli ya kufanya, haijalishi nimeajiriwa au sijaajiriwa. Siingizi hela yangu. Kiukweli nakosa raha, nakonda. Sasa hivi hadi nimenenepa.
Yaani usipoingiza pesa yako unakonda.
Kiukweli yani napungua kichizi, yani napungua sana kwa sababu nawaza nitapata wapi hela. Nahitaji vocha, nitampigia mtu nataka vocha ya 500. Ni ngumu. Na wakati hapa nikiingia barabarani napata vocha 2000. Kwa hiyo waache kudanga.
Sawa, mwanaume wako unamuombaga hela?
Mimi sidhani kama mwanamke anatakiwa kumuomba hela mwanaume.
Ha?
Kwenye mahusiano hamna haja ya kumuomba hela mwanaume. Basi tu sometime ndio hivyo kujitoa akili. Lakini mwanaume anatakiwa ajue wajibu wake. Kwa hiyo mimi siwezi kumuomba mwanaume pesa. Akiona pale ninatakiwa kupewa, akiona kuna sehemu natakiwa kusapotiwa, atafanya hivyo. Lakini muda wa kuanza kumuomba hela mwanaume,
Kwa hiyo ni sawa kabisa wanaume jinsi ambavyo wanasema wanachukia sana kuombwa pesa.
kuomba pesa sio kitu kizuri. Mwanaume yoyote anayekupenda, anayejua wajibu wake, yeye ni mwanaume, wewe ni mwanaume wake, awe mume awe mpenzi, lazima ajue wajibu wake. Anajua una mahitaji, anajua unatakiwa kwenda saluni, anajua unatakiwa kuvaa. Kwa hiyo sio mpaka naomba, hapana, anaona tu. Unajua sisi wanawake tukiwa hatuna, hainaga kujieleza, inaonekana nywele zitaonekana zimefumuka.
Ndio.
Utaonekana kabisa mbona nguo zile kama zimeshaanza kuchoka choka. Kwa hiyo mwanaume yoyote ambaye uko naye kwenye mahusiano, anayekupenda, lazima ajue wajibu wake na atakuhudumia bila kumuomba.
Du, hatari sana. Unampaga mwanaume wako hela. Mwanaume wako ashakuomba hela.
Siwezi nikasema ndio au hapana, lakini pia mwanaume nampenda, niko naye kwenye mahusiano nampenda. Amekwama, naona kabisa mume wangu ana uhitaji na naona kabisa hapa imefikia stage amekwama. Lazima nimsupport kwa sababu unakuta na yeye ananisupportigi. Kwa hiyo kama unamsupport, lakini usiendekeze, wanaume wa mjini si wa kuwapa hela.
Okay. Kwa okay. Kwa hiyo swala ni kusapotiana, sio kuombana hela.
Kusapotiana.
Kwa hiyo nataka kuambia wanawake wasiwafanye wanaume ni vitega uchumi.
Wanaume wenyewe siku hizi wajanja.
Wanaume wa mjini.
Wanaume wa mjini, wanaume wa mjini bwana bado hawajitambui vizuri.
We, wanaume anataka kupewa hela.
Wanaume wengi iko hivi. Kuna tofauti ya kusapotiana na kupewa. Unajua kuna mwanaume mwingine ni mwanaume wako anakusupport na lazima utamsaidia pale ambapo anakwama. Hamna ambaye hakwami.
Ndio.
Lakini pia kitu kingine, wanaume mwingine sasa hawa Mario hawa. Umemsaidia leo, kesho tena anataka umsaidie, kesho kutwa, kesho hivyo yani.
Kashaona dezi.
Kashaona dezo. Ndio maana siku hizi mahusiano mengi hayadumu. Yeah.
Sawa, tuje kwenye kazi yako hii ambayo unaifanya tukiwa tunaelekea kumaliza. Labda una ushauri gani kwa mtu ambaye anatamani kufanya kazi ya bajaji? Ya, hebu muelezee, inawezekana kuna mtu sasa hivi amekaa anakutazama na yeye ana feel hichi ambacho unakifanya. Muelezee apite njia gani ili afike kwenye ndoto ambayo wewe umeifikia.
Mimi napenda kuwashauri sana wadada. Kazi ya bajaji ni kazi nzuri sana sana.
Ndio.
Lakini pia ni kazi ambayo unatakiwa kujitoa, kwa sababu kazi ya bajaji hauta kijiweni. Sidhani kama kuna kijiwe cha bajaji cha wanawake, hamna.
Yeah, kweli.
Vijiwe vyote ni wanaume. Na ukikuta labda kama kuna mwanamke mmoja, wawili, na hamna vingine, hamna wanawake kabisa. Kwa hiyo ni kazi nzuri sana, lakini kwanza ukiingia kwenye kazi ya bajaji, kubali kujifunza.
Ndio.
Kujifunza kwanza udereva wa bajaji, usiwe na haraka, nenda taratibu. Mimi nimetumia mwezi mzima kujifunza. Cha pili, wale wanaume unaokutana nao wachukulie kama walivyo. Kuna tabia tofauti tofauti. Kwenye bajaji kuna wasomi, wapo mpaka watu wana degree.
We.
Yeah. Lakini pia wapo ambao hawana elimu kabisa. Tunatofautiana, wapo wastaarabu waliookoka wanakwaya wenzangu wapo. Lakini pia kuna wavuta bangi, kuna wauni wapo. Kwa hiyo kubali kujifunza kutokana na jinsi walivyo. Wachukulie jinsi walivyo. Nenda nao kutokana na tabia zao, lakini usiwe na zile tabia zao, kwa sababu ni kazi, fanya kama ni kazi.
Okay.
Waheshimu. Unapohitaji msaada, waombe msaada. Usijifanye kwamba wewe ndio kila kitu, unaweza kila kitu, hapana. Kuna muda inabidi na wewe uwaombe.
Okay.
Unajua ni wanaume. Sometimes unaomba una mia hapo, naomba nisaidie. Ndio maisha ambayo tunaishi.
Yeah.
Kwa hiyo wachukulie jinsi walivyo. Endapo ukifanikiwa kwenye hivyo vitu, kwanza jenga msingi kwanza kwenye kazi yako, kwa wafanyakazi wenzako. Ukiweza kujenga msingi kwenye wafanyakazi wenzako, mpaka hata kwenye abiria, hautapata shida. Kazi ya bajaji ni kazi nzuri, ni kazi ina uhuru. Unajipangia muda wako wa kazi, unaweka target yako. Lakini pia kama ni mtu ambaye unapenda kutumia hela ovyo, acha, punguza matumizi yasiyo na lazima, weka akiba. Na maanisha weka akiba, kazi ya bajaji lazima uweke akiba, uwe na akiba, kwa sababu Natoka hapo barabarani nimemchubua mtu gari yake, nimemchubua mtu bajaji yake.
Itakuwa mtihani.
Kwa hiyo ukiweka akiba ni kitu kizuri. Kama kazi ya bajaji ina hela ukiwa serious na usiwe mvivu. Kama unajisi wewe mvivu, kazi ya bajaji huwezi.
Unaishi nje ya ndoto ama ndani ya ndoto?
Kwa sasa naishi kwenye ndoto zangu. Kwa hiyo najitahidi, najaribu na mimi nifikie ndoto zangu, kwa hiyo nakimbizana, Mungu anisaidie nizifikie ndoto zangu.
Sawa. Bana, hili lilikuwa ni Jiwe la Uswazi kutoka Bona TV. Tulikuwa na Dada Bajaji almaarufu. Instagram page yako?
Dada Bajaji Official.
Dada Bajaji Official Instagram, unaweza kwenda kumfollow kama unataka kwenda popote. Ni dereva ambaye amekamilika, yuko vizuri. Maana mimi mwenyewe amenitoa vibali vyote vipo.
Vibali vyote vipo.
Mimi amenitoa kwenye safari yangu na nimefika salama. Mwisho wa siku nikaona kwa nini nisifanye nayo maongezi ili tuweze kujua kuanzia mwanzo wa safari yake mpaka sasa hivi ana mafanikio gani, ana nini ambacho amekuwa, changamoto gani ambazo amezipitia. Naamini utakuwa umesikia mengi kupitia jamani. Wadada mjini mmeambiwa mkidanga mnazeeka. Fanyeni kazi, kila kazi ni kazi. Jiwe la Uswazi, mimi ni Mziwanda. Asante sana kwa ambao unatufuatilia kupitia Instagram page yetu, tunatumia Bona TV, YouTube pamoja na Facebook pamoja na Twitter ni Bona TV. Subscribe, like, share na comment. Yeah.